Alright, baada ya kukamata namba 1 YouTube kupitia remix ya wimbo wake Baby alomshirikisha Chike, Diamond Platnumz amethibitisha kwamba anatarajia kuongeza mtoto wake mwingine mwezi Januari. Sijui unanielewa eh? Sasa hivi karibuni kabla ya Dua release, Diamond alijinasibu kwamba anataka kukaa namba 1 hadi mwezi Januari mwaka 2024 kwa hits kali ambazo ataziachia back to back. Sawa. Sasa licha ya kutotaja jina la mpenzi wake huyo ambaye anatarajia kupata naye mtoto wa tano, Diamond hakuacha habari hii iwe siri baada ya kuandika haya. Aliandika kupitia katika Insta story yake kwamba haya, tukutane Januari mchumba anapoenda kujifungua. Sijui unanielewa? Yani ameweka hivyo wazi kwamba mchumba anapoenda kujifungua, hajasema jina la mwanamke and something like that. So pengine hii inaweza ikawa ni kiki kwamba ukikalculate kuanzia I mean June, July mpaka utakapofikia Januari pale inakuwa ni almost kama miezi 7, na miezi 7 kwa wamama anaweza akajifungua mtoto ile premature eh. Yeah, so nahisi hiki ndo kitu ambacho Diamond Platnumz amekimaanisha kwamba mpaka mwezi wa 7 kama ni mama mjamzito anaweza kujifungua mtoto. So yeye anategemea mpaka Januari 2024 pengine ndo ataona matunda ya hizo ngoma zake za hits za back to back. Bado unakubaliana na Diamond Platnumz kwamba ataendelea kutrend mpaka mwakani mwaka 2024 pale Januari kwa hii spidi yake ya mziki ambayo unaiona anaifanya sasa hivi? Tuambie hapo chini kwenye comment. Hii ni B Plus Trending. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike.